Are you ready to praise him?
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ni kama watu walishiba sana. Unajua shida ya Wakisii wakishiba, wanashiba mpaka kwa sauti. Sijui Mungu, sijui tuambiange Mungu siku ya Jumapili tuwe tuna fast ndio watu washishibe mpaka kwa sauti. Sababu hawezi hata piga kelele, unaona wamechoka choka. Haleluya. Lakini si wa hapa. Na ndio kwamba watu wa hapa wanamjua Mungu. Haleluya. Na watu hapa wakishiba na neno wanashiba na kila kitu na sauti wanatoa vizuri. Haleluya. Haleluya. Hebu nisikie kelele kwa Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi, makofi mazuri. Piga makofi mazuri. Oh, muyare. Oh, muyore. Oh, muyore. Oh, muyore. Wandusirenze kwambekire igoro, kwambekire igoro monene no muyore. Wandusirenze kwambekire igoro, kwambekire igoro monene no muyore. Oh, muyore. Oh, muyore. Oh, muyore. Wandusirenze kwambekire igoro, kwambekire igoro monene no muyore. Wandusirenze kwambekire igoro, kwambekire igoro
monene no muyore.
Oh, no, muyore.
Yeah.
Oh, muyore. Oh, muyore. Oh, muyore. Wandusirenze kwambekire igoro, kwambekire igoro monene no muyore. Wandusirenze kwambekire igoro, kwambekire igoro monene no muyore.
Muyore, oh muyore, kwandusirenze kwambekire igoro, kwambekire igoro monene no muyore. Kwandusirenze kwambekire igoro, kwambekire igoro monene no muyore.
Kwandusirenze kwambekire igoro, kwambekire igoro monene no muyore. Kwandusirenze kwambekire igoro, kwambekire igoro monene no muyore.
Oh muyore, oh muyore, oh muyore, oh muyore, kwandusirenze kwambekire igoro, kwambekire igoro monene no muyore. Kwandusirenze kwambekire igoro, kwambekire igoro monene no muyore.
Oh, no, muyare. Oh, muyare. Oh, muyare. Oh, muyare. Olusirenze ombekire igoro, ombekire igoro monene no muyare. Olusirenze ombekire igoro, ombekire igoro monene no muyare.
Oh muyore, oh muyore, oh muyore, oh muyore, kwandusirenze kwambekire igoro, kwambekire igoro monene no muyore. Kwandusirenze
kwambekire igoro, kwambekire igoro monene no muyore. Oh, tigo bakwe, tigo bakwe, tigo bakwe, tigo.
Kire igoro, wambekire igoro monene nomuyore, kwandusire nse, wambekire igoro, wambekire monene nomuyore.
Oye ata eh. Oh muyore, oh muyore, oh muyore, oh muyore.
Eba wensie, ebano muyore, sana muyore, kwandusi
Kwandusirenze, kwambekire igoro, kwambekire igoro monene. Kwandusirie, kwandusirenze, kwambekire igoro, kwambekire igoro monene no. Kwandusirie, kwandusirenze, kwambekire igoro, kwambekire igoro mo. Kora igo, togende. Kwandusirenze, kwambekire igoro, kwambekire igoro monene no. Harari, kwandusirenze, kwambekire igoro, kwambekire igoro monene. Wewe fanya nisione. Kwandusirenze, kwambekire igoro, kwambekire igoro. Togende nande, abu abu abu. Kwandusirenze, kwambekire igoro, kwambekire igoro monene. Kwana ne chiguru. Kwandusirenze, kwambekire igoro, kwambekire igoro monene. No muya no. Hebu ruka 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 ruka. No muyo. No. Aya aya aya. Twende twende. Sirenze, kwambekire igoro, kwambekire igoro mo. Kwandusieraria. Ah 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 ah. Kwambekire igoro. No muyore. No muyo. Wewe. No muyore. Sema. No muyo. Kwandusirie. Kwandusirenze, kwambekire igoro, kwambekire igoro monene. Kwandusirie arari. Kwambekire igoro, kwambekire igoro. Kwarusi araria. Haya haya, ruka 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 ruka, namna hii namna hii. Namna hiyo namna hiyo. Punguza uzee. Aya nabo gotuma tigo bwerori obwerori obwerori beka kando. Obwerori beka kando. Aya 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 aya. Twende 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 twende. Wapi shangwe na vigelegele? Inua, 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 inua. Weka mikono juu juu juu. Inua, inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Baba, inua. Inua, inua, inua. Inua, inua, inua. Ongeza, ongeza, ongeza. Inua, inua, inua. Inua Yesu, inua. Inua, inua, inua. Inua Yesu, inua. Cheza kwa Yesu, cheza, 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 cheza. Wacha maringo. Ongeza kispidi. Kila mtu na staili yake. No muyore. Ah. No muyore. No muyore. No muyore. No muyore tata.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama unapea Yesu makofi, mpe mazuri. Usitegemee ya jirani, mpe Yesu makofi mazuri. Usitegemee ya jirani, pea Yesu makofi mazuri. Tena tunachukua nafasi kuwakaribisha jioni ya leo katika jina la Yesu. Bwana awabariki na Bwana awabariki kwa njia kubwa. Nataka tuwapigie hawa ministers makofi mazuri kwa kazi nzuri wanafanya. Makofi mazuri. Aye mora kwa kajingo bijingia. Makofi mazuri. Amen. Mnaweza keti chini. Mkipiga makofi msikaage hapo. Mtachukua mpaka nafasi ya Mungu. So praise the Lord. Nashukuru Mungu kwa sababu pia umepata nafasi kuwa tena jioni ya leo. Bwana awabariki katika jina la Yesu Kristo. Nasema Bwana akubariki kwa jina la Yesu. Say amen ya nguvu. Bwana akubariki kwa jina la Yesu. Na kabla mwaka huu uishe, milango yako ifunguke. Kabla mwaka uishe, Mungu atende jambo ambalo utakumbuka kwa miaka yote. Hautakufa kabla hujaona baraka ya Mungu kwa jina la Yesu. Hata kama uamini, ukisema amina itanifurahisha. Hautakufa mpaka utakapoona wema wa Bwana kwa jina la Yesu. Na ninaona hautakufa kabla hujaendesha gari lako. Ninaona hautakufa kabla hujajenga kwako. Ninaona hautakufa kabla haujaona watoto wako wakipepea na ndege, wakisoma, wakimaliza shule, university, colleges, na itatendeka kwa jina la Yesu. Hautazika watoto wako kabla hawajafika miaka yao. Na kama inabidi watakuzika wakati umefika kwa umri unaostahili, bali sio wewe utakayewazika. Wapi mtu anayesema amina ya fujo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ninakupenda. Bwana Yesu ninakupenda. Bwana Yesu ninakupenda. Bwana wangu ninakupenda. Bwana Yesu ninakupenda. Bwana Yesu ninakupenda. Hapo ndipo keyboard inakuanga. Sidhani kama keyboard inakuanga hapo. Yaani anaona anaimba ndiye anashika kamera. Yule jamaa si amechanganyikiwa kweli? Bwana asifiwe. Make hizi vitu vinakuwa very serious bwana. Bwana Yesu ninakupenda. Bwana Yesu ninakupenda. Bwana Yesu ninakupenda. Hey, Bwana Yesu ninakupenda. Oh, huyu Yesu ninampenda. Oh, Bwana Yesu ninakupenda. Bwana Yesu ninakupenda. Bwana Yesu nakupenda. Oh, Bwana Yesu ninakupenda Baba. Oh, Bwana Yesu nakupenda. Bwana Yesu ninakupenda. Oh, Bwana Yesu nakupenda. Wewe ndiwe Mungu ninakupenda. Wewe ndiwe Baba nakupenda. Milele yote nakupenda. Oh, Bwana Yesu ninakupenda. Sema. Amen. Sasa umekuja. Good. Good. Unajua hiki vitu lazima utabobora taborwe. Ili shetani asikukute kwa kona. Sasa unapata mtu anachanganyikiwa badala ya kuenda pale panastahili, anaenda pale hapastahili. Bwana asifiwe. God is good. Kwa hivyo jioni ya leo pia nataka tujifundishe kitu tu. Sema kitu. Raundi hii nitakusindilia kabla ifike mwezi wa 12. Nitakusindilia possibly. Hiyo kitabu yako haijawahi jaa tangu tuanze hili kanisa. Hii kitabu kinaenda kujaa. Naamini hii kitabu kinaenda kujaa. Kama maedota pale, ile jina lile atima Diana, unaona ako na kitabu. Ha, wewe uniletee. Wewe ujaribu uniletee. Halo? Sasa nigeuzie hii bendera ikae ni kama inakaa mahali panastahili. Najua kuna vitu pia shetani anakuweka unavaa nguo maonjorane. Yaani asota kile koro ligojitoi. Hapo ndio unajua umechanganyikiwa. Sema haleluya.
Sasa tusipokuwa sober ndani ya church wote tuchanganyikiwe, utapata kwamba vitu vinaharibika. Sasa praise wakichanganyikiwa na wale wanashughulikia kama ushers, mimi sitachanganyikiwa. Sema amina. Say hallelujah. Sema amina ya nguvu. Amina ya afya. Sijaisikia hiyo. Sema amina ya kumpendeza Baba. Sema hallelujah ya kumpendeza Baba. Hallelujah. Oh, hallelujah. Praise the Lord. Andika hapo juu, maombi maalum kwa ajili ya wakati ujao. Maombi maalum kwa ajili ya wakati ujao. Point napeana tu tatu peke yake, then tumalize. Na ngoja uandike, sentence ni ndefu. Maombi maalum kwa ajili ya wakati ujao. Then mwingine achukue microphone anisomee kitabu cha Waefeso 1 mstari wa 3. Nani msomi mzuri? Naona kama hii kazi sasa ndio utakuwa ukifanya. Ukiona na mic nini unachukua mic unakimbia. Chagua ule atasoma, mpe tu.
Waefeso
1 mstari wa 3.
Waefeso 1 mstari wa 3, Biblia inasema, atukuzwe Mungu Baba wa mabwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo.
Iseme. Rudia tena mstari wa 3.
Biblia inasema hivi, atukuzwe Mungu, Baba wa mabwana wetu Yesu Kristo,
Atukuzwe Mungu Baba wa mabwana wetu Yesu Kristo,
aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni,
aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni
katika ulimwengu wa roho,
katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo,
ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua
kama vile alivyotuchagua
katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu,
katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu,
ili tuwe watakatifu,
ili tuwe watakatifu,
watu wasio na hatia mbele zake katika pendo,
watu wasiye na hatia mbele zake Katika pendo.
katika pendo.
Father, in the mighty name of Jesus, asante kwa neno hili, utukufu na sifa zirudi kwako, maana ni mwaminifu. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Background yangu ni kwamba Bwana ameshatubariki, lakini huo si ujumbe. Ujumbe ni hapo juu. Ujumbe umeandikaje? Kwa ajili ya wakati ujao. Lakini nataka nikwambie hivi, Bwana ameshakubariki, ni vile hujafikia baraka yako. Na nikikufundisha kwa hii dakika 15 20, najua utaona kile ambacho hujawahi ona. Na ndio maana nimeanza kwa utangulizi wa kusoma hiyo Biblia kwamba Mungu alishatubariki na baraka zote. Yeye alitubariki kiroho. Najua watu wengine wanachukua ni rohoni tu. Kila kitu tunakichukua kiroho. Watu wa roho wangesema amina. Kila kitu tunakichukua kiroho. Manyumba unaoona unaichukua kwa roho. Mashamba unaoona unachukua kwa roho. Sema haleluya. Utajiri unaoona unauchukua kwa roho. Kwa hivyo kabla ya Mungu kumuumba mwanadamu alianza na wapi? Genesis 1 verse number 26. Bwana Mungu akasema na tumfanye. Hakufanya hapo. Alianza na wazo. Kwa hivyo Mungu anaturuhusu kwamba tuchukue vitu vingine kwanza kwa kiroho. Ninapokuambia utaendesha gari, wacha kuangalia miguu yako 11, sijui ni mbili. Unaona unasema pastor ni mimi anaongelesha ama ni jirani? It's you. Ninaona katika ulimwengu wa roho kwamba kuna kitu kitatendeka. Bosibori, ninaposema wacha kuangalia watoto wako. Angalia, unaona hakuna mwenye anaweza weka matumaini kwake. Kuna mmoja Mungu anaweza mbadilisha na aokoke na waachane na mambo mengi na abadilishe hiyo kijiji na kwako nyumbani mpaka ushangae. Na ndio maana usikufe na kukata tamaa kwa watoto wako. Hata kama uko na kamoja kamebakishwa, ako kamoja Mungu anaweza tumia kwa kufanya jambo. Wale watoto na wasichana mko hapa, ninaona ukibadilisha kwenu nyumbani. Vijana mko hapa, ninaona ukifanya kile baba yako na mama yako hawakufanya. Kwa hivyo lazima uchukue mambo kiroho. Ninaposema Bwana alitubariki Na baraka za rohoni. Wewe amini kwamba baraka za rohoni ni kila kitu, sio mambo ya shaba pa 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 ra ka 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 ta ta taraba ta ta taraba. Ah, sio hiyo. Hiyo ni sawa, lakini sasa hii ingine pia unaichukua kiroho. Sema amina. Unaichukua kiroho. Ukiwa usiku anza kuendesha gari. Mbona usiendeshe upate unaendesha ile gari ingine? Kwa nini watu wanaomba? Why people pray? Mbona tuende kwa mlima? Kama Mungu ameshatubariki na baraka zote tunazohitaji, vipawa vyote vya rohoni, kwa nini tuombe? Mbona tuende church? Mbona tukae hapa? Mbona tuombe? Why? Hebu ongea hilo neno nisikie kama unajua Kisungu kidogo. Ongea tena. Mbona tuwaomba? Atuombi ili tupokee baraka. Kama maombi uko kwa hiyo level ya kuomba upokee baraka, wewe ni mtoto sana kiroho. Na uko mbali sana, sijui utakuja kusaidiwa aje. Kama unaomba Mungu akupe gari, wewe unaomba vitu ambavyo ni vya utoto. Kama unaomba Mungu akupe nyumba, ni sawa unaomba, lakini hiyo ni maombi. Kwa nini watu wanaomba? Hatuombi ili tumshinde shetani. Kuna watu wengine wanaenda kwa mlima kuomba ili washinde wachawi. Kuna watu wengine wanaenda kuomba ili angalau jirani asongeze shamba kidogo. Kuna watu wanaenda kuomba ili sijui nini, lakini tunaenda kuomba si kwamba tupokee kile ambacho tumeenda kuombea. Kile ambacho unaenda kuombea upokee, ulishapokea, ni wewe hujajua. Bwana alishatupea, vile alikuita, alikubariki na baraka zote za wapi? Sasa mbona uko hapa? Alikubariki na baraka zote za wapi? Za wapi? Za rohoni. Na nimesema Mungu amekupa kila kitu. Mahali Mungu amekuja kumuumba mwanadamu ni Genesis 2 verse number 7 kuendelea. Lakini Genesis 1 verse number 26 maandiko inasema Bwana alisema, alianza kwa roho. Alianza kimawazo. Lakini inapofika hapa sura ya pili, hapa ndipo sasa anatengeneza kimatope, anaunda kimatope kumtengeneza mwanadamu. Kwa hivyo Mungu alishakubariki na baraka. Ni wewe unakasa ili ufikie hiyo baraka. Na utaifikia aje? Mbona tunaomba? Tunaomba number 1. Andika number 1. Tunaomba ili kwamba Mungu atuelekeshe kwa maeneo yetu. Yaani maeneo ambayo baraka yako ipo. Maeneo ambayo kila ambacho unachohitaji kipo. Maeneo ambayo utapokea kila ambacho unachokitaka. Sema amina. Kwa hivyo maombi is a direction. Ni ya kukupa direction ili kuelekeshe mahali panapofaa. Point number 1. Maombi ni ya kupeleka kwa maeneo yako. Point number 2, kwa nini tunaomba? Remember the mada ya ujumbe inasema maombi maalum kwa ajili ya wakati ujao. Na nimesema hatuombi kwa sababu tunaona shetani anaenda kutumaliza. Wewe kama uko hapo, aki pastor bona ninaro lile, bono gaki, bono gaki, nalibanti yani wewe uombi kwa sababu wagotia nirengo chigore gokwa. Tunaomba ili Mungu atudirect kutufikisha maeneo yetu salama. Sema amina. Atufikishe ng'ambo yetu salama. Atufikishe mahali ambapo tunahitaji salama. Tayari ameshatupea. Sasa mtu ambaye amepewa, for example, niliona wa MCA wameenda juzi kwa president. Walienda kuomba waletewa kiwanja ya ndege hapa, barabara zitengenezwe. Ruto akasema hiyo zote, na anakuja wacha hii wiki, anakuja hiyo nyingine. Ruto akasema nimeshawapea hizo zote, daraja itajengwa sijui daraja mbili nini, kiwanja ya ndege nimepeana, na akapeana mpaka figa ya pesa ambayo ameshatenga kwa sababu ya Bwana asifiwe. Tena akituita saa hii State House, tena tutaenda kumuuliza. Si uniambie. Tena akituita saa hii State House, tutaenda kumwambia baba tunaomba utupe kiwanja ya ndege. Atakuona aje? Sasa Mungu ameshakubariki na baraka zote za rohoni. Kila anachohitaji ni uombe direction yako isidivertiwe, ikupeleke mpaka kwa baraka zako. Namba 2, kwa nini tunaomba? Ili kwamba Mungu atupatie revelation. Revelation inaitwaje? Ufunuo, atufunulie ile baraka zetu mahali zipo na mahali zipo. Yaani number 1, akupe direction ya kupeleka mpaka mahali baraka zako zipo, maana hujui.
Ungelifunguliwa macho leo, niangalieni hapa, wachana na watoto wako salama. Ungelifunguliwa macho leo uonyeshwe mahali baraka zako zipo, hata sijui kama utakaa hapo ukinisikiliza. Bwana asifiwe. Juzi Jumatano nilikuwa hapa, tulikuwa kwa meeting ya Jumatano hapa, nilikuwa nimejipanga nini nini, lakini pia Mungu alikuwa ameniambia nikaleta mtumishi mwingine hapa. Sasa nikiwa hapa naendelea kuprepare, ninaona message mara moja, "Pastor, unatakikana State House." Hello? Wewe ulikuwa una expect niendelee kusema 1 2 1 2 hallelujah testing microphone na State House sijai kanyaga. Mbona unakaa wewe uko kimwili mwili? Bwana asifiwe. Message ikaingia na huyo mwenye kutuma message akaona si chasoma ama si chareply, akanipigia simu. Na kwa sababu yeye ni bishop mkubwa, nikaona sasa hii simu kukuja lazima nijue ni ya nini. Immediately ananiambia, "Pastor, kimbia mpaka hapa kwa church yangu." Niliwacha Rutu hapa akiendelea kuita Yesu. Na mimi nikakimbia speed. Hata sikuambia naenda wapi. Bwana asifiwe. Immediately hata sikukuwa nilikuwa smart, ningeenda vile niko. Mimi nakuwaga very smart wakati wote. Nilikuwa very smart. Lakini sasa huko ilikuwa inatakana kora na vitu vingine. Ilibidi sasa niletwe hapa na gari kirasmi kama mheshimiwa. Na hawa wapendwa ndio walinikinga na mwavuli nikiingia kwa gari. Unajua hivyo ndivyo ninaona vile nitakavyoshughulikiwa. Wewe uoni, lakini mimi hivyo ndivyo ninaona. Yaani vile niliona Finiki ametoa mwavuli ananifunika niingie kwa gari ndani, na tayari nimeingia kwa nyumba, nimebadilisha, nimevaa nguo. Yaani kiwivu yako gaki itakumaliza haraka. Jina la Bwana lipewe sifa. Bwana asifiwe. Na kufika taoni, sasa ile nimepanda gari, nimefika Chebirate. Nakumbuka sikubeba kitambulisho. Sema shalabakatoya. Nikajaribu kunena lugha zote asingii. Hauwezi ingia, hata huwezi karibia. Hata huwezi karibia bila ID. Sasa huyu ambaye tuko na yeye unajua alinimaliza zaidi. Ananiambia, "Pastor, I want to ndo tukanyire geita mpaka tugukura." Nikisikia hivyo nasikia ni kama mwili inararuka. Na unajua Chebirate na ni gari ya mtu huko nayo. Mimi nilikuwa tu nimwambie wewe kitu utafanya nishukishie tu hapa, wewe uendelee na safari, mimi nirudi, maana tunatakikana huko saa 12 ngira neba kanyomba ngujike bande ndi no tange. Nayo singesireki. Si ni saa 12 wanatakana huko. Ningekuja tu nisitumie hiyo passenger, nisitumie hiyo gari yake, nikuje nitumie pesa zangu na niende. Lakini bahati ikawa wachungaji wengine walikuwa wanatoka hapa, nikawauliza, nikasikia wao wanatoka saa 3. Nikasema amina. Immediately nikaconnect na mke wangu nikamwambia nitafutie kitambulisho yangu hapo kwa nyumba, pea mtu fulani. Tukashughulika sana hapo nini nini, my friend. Na kwa sababu tulienda tukapata jam na hawa wenye kitambulisho walikuwa wanatufuata nyuma, sasa safari haikuendanisha, tukafika saa 9. Saa 9 huyu pastor akaniambia lazima tukomboe mahali tunalala ndio tungoje asubuhi. Nikamwambia si tulale kwa gari, akasema hapana, mimi lazima nilale. Sasa imagine saa 9, saa 10, kwanza mimi saa 9 silalagi. Hata by the way niliingia kwa hiyo nyumba hata sikulala. Kitu tu nilifanya ni kuoga. Yaani nikaona tu 1500 yangu imeenda tu hivyo kama mzaa. Na wewe pia kutembea na matajiri ni kitu kizuri. Yeye ajali hiyo. Yeye anaona kwanza tunaingia hapa anasema hataki nyumba ya 1500. Yeye anataka ya 2500. Namuuliza Pastor kaki. Anasema mimi lazima nikae maisha mazuri. Elia rona sote lakini ngalira bogaki. 2 hours 15 imeenda. Hata sikulala. Niliingia tu hivi nikaoga. Nikaanza kuomba tu. Then 6 kufika wale wenye walikuja na kitambulisho yangu wameshaambiwa waingie. Na ukiingia hakuna kufanya nini? Kutoka. Sasa tukashindwa tufanye aje. Hao wametuambia sisi tumeshaingia ndani. Nikamwambia wewe kitu utafanya kwa hiyo gari yako hapo nje ya gate, weka tu hapo kwa kioo, weka hiyo kitambulisho hapo.
Bahati nzuri tulienda tukaipata. Shetani alikuwa anataka, huyu shetani wa kwetu huyu na wachawi wa kwetu walikuwa wanataka nisiingie State House. Shindwa kwa jina la Yesu. Na ino kana tiko soro. Tono toro sasa Ruto bune saitani. Onya kutakete kosoa. Unaweza ingia kwa saitani? Wewe unaweza ingia kwa saitani? Sasa akiwa saitani utaingiaje kwake? Hata mimi ukiniambia tunaenda kwa saitani siwezi kubali. Hata nikifikaga pale wanaita kwa saitani huko Nairobi. Napitaga mbali sana. Kwa saitani. Jina la Bwana lipewe sifa. So change your mind kama unataka kufika. Hiyo ni moja ya zile hatima ambazo tunaombea. Yaani kwa familia yetu, mama, kwa familia yetu yote, hata inawezekana hata kwa familia yenu hakuna mtu ambaye kanyaga State House. Ni mimi mmoja. Hiyo ni kitu moja nitaandika historia kwa vitabu na nini. Niulize tu swali, nani amewahi ingia hapa vile mko hapa? Sema ukweli. Hata niliona hapo imeandikwa, hakuna jinsi hapa kuingia. Hata niliona hapo imeandikwa protected. Hata wengine hawajui hiyo protected area. Wanajeshi wamelinda hapo kuzunguka. Ujaribu tu watu ufanye hivi unajikuna. Mara moja, hey, ndugu yangu ni nini? What is going on? Mara moja na ulisajiwa huko nje. Na hapo tena unasajiwa, bomu inaweza kuwa imejiripuka kutoka hapo. Hello? Hata sisi nikakula chakula ya State House. Lakini sasa sikujua lunch hakuna. Nilikula ile tu ya maringo ya asubuhi. Kumbe hiyo ilikuwa ni breakfast. Lakini ningekula vizuri. Sasa nilikula nikijua tutakula kuku baadaye. Sasa nikapata hakuna kuku. Ile yenye nilikula kidogo ndio ilikuwa. Otherwise hiyo ndio ujumbe mzuri ninawaletea kutoka huko. Kwamba pale nimekanyaga hata wewe utakanyaga. Pale nimeingia hata wewe utaingia. Kwa jina la hata wachawi wa kwenu wakatae. Na ndio maana nimesema hiyo peke yake, hata nisipopokea nyingine, hiyo peke yake nimeset historia ya kwetu nyumbani. Ndugu yangu mkubwa hata hawezi karibia karibu na gate. Dada yangu mkubwa hata hawezi karibia karibu na gate. Bwana asifiwe. Hata MCA wa kwetu unaweza pata hajawahi enda. Maybe kama alienda juzi. Wewe bwana usinilete. Mimi ni mtu mkubwa. Jina la Bwana lipewe sifa. So nimesema hivi ili yatupatie ufunuo, sema revelation. Nimesikia watu fulani wanahubiri mahali ama watu fulani wanaongea mahali wanasema ati kufunua Biblia, ati ku explain Bible ni vibaya. Hata tunafaa kuiwacha. Si hata umewahi sema hivyo. Wapendwa, hata msipanue Biblia sana. Biblia iliwekwa ili tuifafanue. Tumepewa uwezo, tumepewa Roho Mtakatifu ili kupapanua. Kama hatufafanui Biblia basi. Halo? Wewe nini? Haufai kuoa. Kama hatufai kufafanua Biblia, haufai kuoa. Unafaa kuoa labda yule ameandikwa kwa Biblia, James. Na James alikufa, sijui utampata wapi. Bwana asifiwe. Kuna vitu vingine hatufai kufanya. Mungu ametupa uwezo wa kupapanua, kufungua Biblia. Na ndio maana ninafungua kukuelezea mambo mengine ya ndani. Tunaomba ili Mungu atupee ufunuo wa kutupeleka katika maatima na maeneo yetu. Hiyo ndio maana tunaomba. Kwa hivyo kama unajikaza unaomba, Mungu nipe gari, Mungu nipe gari, hiyo inaitwa error prayers. Bwana asifiwe. Wewe mwambie Bwana. Na kuna maombi mengine nitakuja kuwafundisha siku nyingine. Kuna maombi mengine mnatumiaga ati kwa sababu Yesu alisema. Waache hiyo ujinga mnafanya. Hata unatumia maombi kwa sababu ulisikia Yesu alisema, "My Father, let your will be done." Mapenzi gani umefanya ndiyo yatimie? Yesu ameshapigwa, ameona yale. Unajua alipigwa kiroho kwanza kabla apigwe kiasili. Alishaona vile wanaume wanne wamekula ugali zima, wataenda kumpiga na hooks. Aliona vile atavuliwa nguo uchi atembee. Aliona vile atakuwa na aibu. Sasa akasema, Baba, ikiwezekana hii kikombe kifanye nini? Kipass, kinipite. Lakini akakumbuka mara moja akasema, let your will be done. Na wewe usiombaombe hiyo maombi. Ni kitu gani umefanya unaomba? Ungependa kuolewa? Let your will be done.
Bwana asifiwe. Ungependa kuoa, wacha mapenzi tu ya Mungu yatendeke. Wacha kutumiaga mifano ya Biblia ambayo uliisikia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hamwezi nipigia makofi maana nimetoka nje ya ujumbe. Kitu kingine. So wale ambao unawapata hapo nje wanasema ati mnafunua Biblia, nyinyi mnaharibu Biblia, maandiko ya Mungu inasema hayafai kufufunuliwa. Wale waliopewa roho kama Pastor Evans wamepewa nguvu za kufunua Biblia na kujua. Mimi huwezi nipata nimekaa hapo stage, nimepatana na basa mwingine hapa hivi ananieleza ujinga. Mimi huu ujinga siwezi fanya. Na nikikupata wewe mtoto wangu unafanya hiyo utoto, nitashangaza. Ati umekaa hapo kwa stage, umekaa hapo kwa stage ati na Waislamu wamekaa huko, mnaanza kuulizana siku ya kuabudu ni gani? Wacha ujinga hiyo. Hata wewe sisi nilikufundisha siku ya kuabudu ni ipi? Sasa unakaa. Okay, wewe ni Mkristo? Mupe Biblia. Utaaibishwa maana hujui Biblia. Wewe Biblia tu unajua kwa Biblia Jesus wept, na ile nyingine inaitwa John 3:16 because follow, hata uijuagi yote. Hata nikikwambia peleka hii kama ubwemu hii Zaburi 23 inasemaje? Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Yaani hauwezi peleka. Lakini yule ambaye asomi Biblia anapeleka. Halafu ndio unakaa na yeye hapo kwanza kuchallenge. Mwambie mimi natumia tu roho, situmii Biblia. Mimi huwezi nipata kwa hiyo ujinga. Hauwezi nipata, I tell you the truth. Ni kazi inaweza kosa ya kufa. Hata siwezi taka kusikiliza. Nilipokuwa mtoto ndio nilikuwa nasikiliza. Mpaka wanasimama wanasema Biblia inasema Yesu alikuwa amebeba msalaba. Alafu Simeoni akatokea. Simeoni akalazimishwa abebe nini? Yesu, alafu akakwepa kinjaa. Kwa hivyo ni nani aliyesulubishwa? Anakuitikisha mpaka unapata. Niliendaendaga huko, nilikurakura hiyo mchele yao. Maana wao kuokoka kwao ni kupeleka wakununulie mchele, wakupembeleza pembeleza tena kesho wakuambie ukuje. Nilikurakura mchele, sikuwa network iko kuaga. Nikasema hii mali nimepata kwanza, acha nikurakure mchele. Lakini mambo ya kubadilika hiyo hakuna. Halafu unanipata kesho nimevaa hiyo kofia inakaa kama sufuria. Halafu naanza kusema ara. Salamu alaikum. Wa alaikum sakamu. Sijui msakaro ama sakaro, sakamu. Halafu unaendelea kusema hapo wa kama barakato, sijui nini. Hata hiyo kitu unaongea hujawahi jua. Hiyo inaitwa total confuse. Na maandiko inasema Yesu ndiye njia, ukweli, hakuna yeyote atakaye kuja kwa Baba ila kwa Yesu Kristo. Jina la Bwana lipewe sifa. So nikikupata kwa hiyo takataka utaniambia. Hebu nisomee Luka 2:36.
Kitabu cha Luka 2 mstari wa 36, Biblia inasema hivi. Palikuwa na nabii mke,
Palikuwa na nabii mke,
jina lake Ana,
jina lake anaitwa Ana,
binti Fanueli,
binti Fanueli,
wa kabila ya Asheri,
wa kabila ya Asheri.
Na umri wake ulikuwa miaka mingi.
Na umri wake ulikuwa miaka mingi.
Alikuwa amekaa na mume miaka 7 baada ya wanawali wake.
Alikuwa amekaa na mume wake kwa miaka 7 baada ya wanawali wake.
Naye ni mjane wa miaka 88.
Naye ni mjane wa miaka ngapi? Moraire ngako ikiri. Miaka ngapi? 80, 84.
Aondoki katika hekalu.
Aondoki kwa madhabahu.
Ila uabudu usiku na mchana.
Yeye uabudu usiku na mchana Kwa kufunga na kufanya nini?
mchana, kwa kufunga na kuomba.
Na kuomba. Kwa nini alikuwa anafunga na kuomba? Tusomee kwenda chini.
38 nasema. Huyu alitokea saa ile ile akamshukuru Mungu.
Huyu alitokea saa ile ile akamshukuru Mungu.
Na wote waliokuwa wakiutarajia ukombozi katika Yerusalemu akawatolea habari zake.
Na wote waliokuwa wakitarajia ukombozi katika Yerusalemu akawatolea habari zake.
Basi walipokwisha kuyatimiza yote kama yalivyoagizwa.
Basi alipokwisha kuyatimiza yote kama ilivyoagizwa
katika sheria ya Bwana, Walirejea Galilaya mpaka mjini kwao Nazareti.
Thank you so much. Hiyo Biblia ukisoma kwenda nyuma, nilisoma hapa wakati mwingine. Bwana asifiwe. Huyu mwanamke alikuwa ni mjane, anaitwa nani? Ana binti Fanuel. Mungu alimtokea akamwambia Ana akiwa msichana, hajaolewa, baada akiwa mwanamwali, akamwambia kazi yako utaenda kanisani, wewe utaomba mpaka Masia atakapozaliwa. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Yani kazi yake, yani hajaambiwa atazaliwa lini. Hajaambiwa ni muda gani atakaozaliwa. Aliambiwa wewe utakae karuni usiku na nani hao wanapiga machupa hapo nje? Tabia, wacha. Kazi yake ni kuomba usiku na mchana. Sasa hebu imagine. Wacha nifunue kwanza ndio niku imagine. Alikaa, Biblia imesema alipopewa ufunuo na Mungu kwamba asiolewe wala asizae, akae kanisani, kazi yake ni kufunga akiombea watakatifu mchana na usiku. Akaenda akavunja ile nadhiri, akaenda akaolewa. Alipoolewa, Biblia imesema walikaa na mume wake miaka ngapi? Miaka 7. Mungu alijua yule mwanamume. Maana huyu ni mwanamke wa nadhiri, aliambiwa asiolewe wala asizae, akae tu kanisani, kazi yake ni kuomba usiku na mchana mpaka Masihi atakapokuja. Hebu imagine sasa, tumeambiwa alikaa miaka 7. Wacha tu assume msichana mwanamwali huwa anaolewa akiwa na miaka kama tuseme 30, si ndio? Tupige tu hesabu yetu ya haraka haraka, 30 ndipo alipoolewa. Wakakaa na mume wake miaka ngapi? 7. Kwa hivyo wakakaa miaka ngapi? 37. 37 mume wake akafa. Baada ya mume wake kufa, ule mwanamke alirudi wapi? Alirudi pale Mungu alikuwa amemwambia kutimiza makusudi ya Mungu. Na unajua Mungu anapokupa maagizo ya kwamba wewe utakuwa unafanya hivi. Maybe hapa kanisani, you don't make a joke ya kitu chochote Mungu amekupatia. Do you understand, Maureen? Kama Mungu amekuambia wewe ndio unashughulikia mambo ya Holy Communion, hata watu wakatae wote, wewe endelee kushughulikia. Hiyo ni assignment Mungu amekupatia. Bwana asifiwe. Kama Mungu amekupatia assignment ya kununua maji ya mchungaji, don't make a mistake ya kukosa kununua hiyo maji, ukuje kutuambia ni school fees ulinunua, ulilipa. Kama Mungu amekupa assignment ya kuhakikisha kwamba umenunulia pastor homo ya kuosha nguo anapotoka kwa madhabahu, hiyo assignment ujue ni nani amekupa, na Mungu atakubariki. Wakati ambapo utaenda kinyume na hiyo assignment, kuna mabaya huwa yanatokea. Sasa huyu mwanamke ameenda kinyume, ameolewa na Mungu alisema asifanye nini? Asiolewe. Baada ya kuolewa wakakaa na mume wake na hiyo miaka 7. Hebu nikuulize. Mwana sabako. Andaboli bali babelira. Aye. Miaka erenga kwa bete no mugako kama konyora oborito. Uwo mwana mutangani. Etano. Ochiaye ngwatemete. Oyo onde iga nono mwaka turi koera. Pokochorio. Bwana asifiwe. Nani mwingine ameolewa? Wewe? 2 months. Unajua wewe at least ulileta fujo. 2 months. Etano na hata tangu atemete. Ngie kwa kokora. Bwana asifiwe. Mimi naamini mtu akiolewa kama itachukua sana ni miezi 6. Bwana asifiwe. Maybe kuna na problem hapo katikati. Lakini nini lazima tuanze kuchunguza hapo. Lakini naamini mkipatana, kama hakuna agreement mmeweka kwamba tutaanza kuzaa watoto tukiwa hivi na hivi, basi kufika 5, hiyo inamaanisha kulikuwa na shida mahali. Inafaa uniambie ni shida gani ilikuwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Yeye alikaa miaka 7, 7 good years hakupata mtoto. Kwa nini? Mungu hangeruhusu apate mtoto kwa sababu ni mwanamke wa nadhiri. Waliweka nadhiri na Mungu.
Na amevunja kwa sababu tu ya maisha, kumpresha, kufanya nini, alivunja hiyo agano. Na baada ya kuvunja, Mungu akasema sitakubali tena upate mtoto kwa sababu ile agano itavunjika zaidi. Lakini kenye nitafanya, huyu mwanaume hamutakaa na yeye. 7 good years akakufa. Kwa hivyo kutoka 37 mpaka 8 ngapi imesema? 84. Hiyo ni miaka ngapi hapo katikati? Alikaa mjane miaka ngapi hapo katikati? Piga hesabu ya shule. 37, 84 minus 37, almost 40. Huh? 47. Ng'ori okwana mweza wadi. Mukioko boko igo. Ondeta yo moki. Mbuya mono moseseni. Abanto mbwata nabaya sana. Bataiti mang'ana zawadi ya pastor. Bwana asifiwe. Miaka ngapi amesema? 47 amekaa mjane. Na alirudi wapi? Alirudi madhabahuni, kanisani. Akakaa 47 years. Sasa wewe umekaa tangu asubuhi, igorengera tiko gendanga. Aya oroche uraromirana no mukungu uyo okuruku Ana binti Fenuel, nki urakwane busi bwaye. Wewe umekaa tangu asubuhi, oyo oyo toko chandana nere. Lituka arekana Sunday na ndachi saine na ndeze kuikachiza ketosoke. Huyu mwanamke alikaa miaka tuachane na hii ya wanawali, pia alikaa kanisa. Ako madhabahuni na shida iko hapa sasa. Anafunga usiku. Hebu imagine mtu wa miaka 30 na 84 anafunga. Anafunga mwaka miaka ngapi? 84. Ayendi kwa siku kwa funga leo mwana. Ndiye ndagireta rengo. Morao ulifunga lini ya mwisho? Eh? Okwe ng'ata kabisa obe bangete gosoma chukua kora shughuli kwa nyoranga lituko liende. Bwana asifiwe. Yeye usiku na mchana alikuwa anaomba na kufunga akitimiza assignment ya nani? Ya Mungu. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Hebu pigia Yesu makofi mazuri. Hebu sikiliza. Mbona nimeleta hii historia?